The playlist.
Sawa, Ben Pol.
Yes.
Kwenye ngoma yako ya Why umemshirikisha Harmonize.
Harmonize, yeah.
Ni kitu gani ambacho kimepelekea audio ya hiyo ngoma ipatikane kwenye YouTube channel yako, lakini video imeenda kwenye channel ya Harmonize, wakati tunaelewa kwamba ngoma ikiwa ya kwako ina maana wewe ndio unakuwa mmiliki wa kila kitu? So imekuwaje mpaka imeenda kwenye channel ya Harmonize na sio ya Ben Pol?
Kwanza unajua ule wimbo tuliufanya kimizuka. Unajua kimizuka, yani amesikiliza ngoma akasema da mwangu hii idea hii napata maneno mengi sana nikisikiza idea kama hii. Nikamwambia basi chora hiyo verse, umeona, akachora ile verse tukarekodi. Baada ya kumaliza kurekodi tukasema okay, hii tumefanya kimzuka na kwa sababu ni washikaji, lakini kuna upande unaitwa biashara. Biashara, hebu tukae tuangalie wimbo tunaupush vipi, wimbo unahitaji shilingi ngapi nyuma yake, umeona, unahitaji uwekezaji kiasi gani, na kila mtu aplay part gani, na faida yake au uwekezaji wake utarudi kwa njia gani, umeona. So tukadiscuss hivyo vitu ndio tukafikia pale, yani kwamba aliyewekeza sana afaidike sana.
Na yeah. Kwa Harmonize alikuwa amewekeza sana na ndio maana video imeenda kwa upande wa Harmonize. Lakini ngoma ni Ben Pol featuring Harmonize.
Ben Pol featuring Harmonize, lakini kuna makubaliano mengine ya kibiashara ambayo ndio tukafikia pale kwenye upande mwingine sasa wa business.
Na okay.
So tulivyokaa mezani kudiscuss hiyo tukasema okay, I think kwa sababu 1 2 3 ngoma ikae kwenye channel yako.
Na yeah.
Yeah.
Na so far hata hivyo kwenye YouTube channel yako sasa hivi haizungumzi sana zile kazi za Ben Pol ambazo zimekwisha kutoka hapa karibuni. Nazungumza kwenye upande wa video. Nyingi zimekuwa zinakuwa ni zile tu ambazo unakuwa unazunguka ndo zinakuwa zinawekwa kwenye channel yako. Muziki wako sasa hivi wa ngoma za Ben Pol hauzungumzi sana kwenye YouTube channel yako. Ni kitu gani ambacho kimefanya imekuwa hivyo?
Kwa maana ya muziki mpya.
Muziki, yes, muziki mpya, ngoma zako nyingi mpya. Tukiachana hiyo Why, kuna ngoma ambayo umefanya hapa Ntala Nawe haipo.
Mtala Nawe, yeah. Yeah.
Ngoma ambayo umeiachia leo actually sidhani kama utakuwa umeshaiweka, lakini haipo pia.
Bado sijaiweka.
Ngoma nyingi hazina video kwenye channel yako.
Okay, sasa Mtala Nawe ilikuwepo video yake na official video ilikuwepo YouTube, lakini siku mbili hizi nadhani jana asubuhi ndo nimeona kwamba kama kuna mtu sasa sijui ameireport kwamba sijui haina maadili au sijui ni nini, sijajua, lakini imeripotiwa kwa YouTube kwamba ina shida ile video.
Ulipata hiyo email wewe?
Nimepata hiyo email. Mdogo wangu jana ameniambia, Wise ameniambia jana, ndo nikaangalia nikasema, hii video kwani imeenda wapi? Nikakuta email kwamba ni kama vile imekuwa imeripotiwa kwa YouTube kwamba ina shida. Sasa ndo tunajaribu ku find out kwa sababu kuna watu ambao wanaendesha wana monitor channel yangu ya YouTube, ndio tunajaribu kuandika emails kuona shida ni nini, nani ameriport kwa sababu gani.
Yeah.
Yeah.
Na okay, sawa. Umeachia kazi nyingi sana hapa karibuni.
Yeah.
Umeachia hiyo Ntala Nawe, umeachia Why na Harmonize, umeachia Zai, umeachia hiyo ngoma ya Kidume na Chidinma.
Yeah. Zai. Yeah. Kidume mwaka jana.
Ni mwaka jana eh? Lakini
Mwaka huu kuna Zai, kuna bado kidogo.
hapa katikati. Yes, kuna hii nyingine ambayo inatoka leo.
Yeah.
Kumekuwa kuna mfululizo wa ngoma nyingi sana hapa katikati. Labda watu wanahisi Ben Pol ana mpango wa kuachia album before mwaka hujaisha, au ana mpango wa kuachia EP hivi karibuni. Na ndio maana kumekuwa kuna mfululizo wa hizo ngoma.
Kwa album, nisiwe mwongo, album hivi karibuni sijapanga kutoa album, lakini EP naweza kutoa kwa sababu nadhani nina nyimbo kama 5 tight ambazo naona siwezi kuzisubirisha, labda niseme nisubiri mpaka labda nyingine itoke mwezi wa 3 wa 5 mwakani, sizioni hivyo. Naona nyimbo ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye package moja zitoke. EP naweza kufanya EP, nafikiria kufanya EP.
Oh yeah.
Yeah, lakini album nadhani bado.
Kizazi sana. Turudi pale kwenye Y ambayo umefanya na Harmonize, kuna kama vile kuogopana au tuite katika kuangaliana wasanii wote wawili.
Yeah.
Yani Ben Pol wakati ngoma inarekodiwa alikuwa anamwangalia Harmonize na Harmonize pia naye alikuwa kama anamwangalia Ben Pol kwa maana ya kujihami. Ilifika mpaka time Ben Pol akawa ana wish hata angerudi kwa Sheddy Clever kuweza kurudia verse tu kwa sababu ya kuogopa humu Harmonize anaweza kaja akafunika.
Kweli.
Na Harmonize naye akasema alikuwa anamwangalia sana Ben Pol asije naye akampoteza. Ilifika hiyo point kweli kwamba unaanza kumwangalia Harmonize anapita vipi, naye urudi kwa Sheddy Clever urudie verse?
Ilifika hiyo hatua, ni kweli ilifika, lakini sio katika nia mbaya. Unajua Harmonize kukomaa, yani afanye verse kali kwenye wimbo wangu mimi, hiyo kwangu ni heshima kwamba jamaa anataka the best.
Definitely. Definitely.
Umeona? Na mimi mwenyewe kusema kwamba Mbona kama ameua sana Shedi, vipi nirudi turudie verse nini?
Yeah.
Yote ni katika kusema kwamba bwana nimefanya ngoma na Harmonize, isiwe chini yake au isiwe nisifanye kitu ambacho yeye mwenyewe atasema kwamba jamaa kanipa feature lakini hajakamua wala nini.
Yeah.
Ushanisoma? Kwa kila mtu anataka kitu bora kwa ajili yetu wote.
Oh yeah.
Ushafahamu ya. Ndio maana imetokea mawazo kama hayo.
Sawa. Kwenye hiyo ngoma ya Wai kuna video clip ambayo pia uliishare, ilikuwa Septemba 14, ambayo ulikuwa umeandika, nimekaa hapa na wafikiria watu wasio na hatia niliowahi kuwaumiza, nilidhani ni mzaha na nilichukulia kawaida, lakini leo hii ndiyo imekuja kuwa kumbe sio mzaha na maumivu yake sio ya kawaida hata kidogo. Chonde chonde tuwe waaminifu kwenye mapenzi na tujaribu kutimiza ahadi zetu, kwa sababu mwisho wa siku ukimuumiza mwanamke kamwe huwezi kutaka yani kuwa rafiki yako tena. Atafanyaje? Atalipiza, au kadi anavyosononeka ndivyo ambavyo wewe maumivu yatakurudia kwa kiwango kile kile, utasafa. Ni kama vile yani Ben Pol Ben Pize, kuna memory fulani labda za ex wake alikosea, aliwaumiza, labda ikatengeneza hata ngoma, ikatengeneza hii caption na hivyo vitu kama vile unavijutia hapa.
It's true, ni story ambayo kweli nili experience hivyo. Umeona, niliwahi kukua mahali nikasema da, itakuwaje? Unajua nilikuwa kwenye mahusiano, sikumtreat mtu vizuri, umeona, and then ikafika mahali una kila kitu, unapata shows nzuri, unapata masifa ukienda kwenye show, lakini kwenye mapenzi unaumia.
You don't have that one person.
Ehe, kwa hiyo hiyo iliwahi kufika point hiyo, na ndio nyimbo ilizaliwa hapo.
Oh yeah, ndo idea na nini.
Yeah.
Huyu yupo anajijua mwenyewe. Uliwahi kumtext labda kumwambia kwamba hii ngoma inakuhusu? Sio mbaya.
Kusema kweli sijai kumwambia.
Sio mbaya.
Sijai kumwambia, lakini sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya.
Lakini sijai kumwambia kwa sababu sitaki pia avimbe apate bichwa.
Na mimi nilijua tu hiyo ndio inaweza kuwa sababu.
Oh yeah. Katika video ambayo imepotea tu kimzaa mzaa ya Ntala Nawe, si ndio, ambayo unaendelea bado kuifuatilia YouTube, Mona Lisa ametokea mule kama modo.
Mchana nawe.
Wazo lilikujaje kwanza kumpata Mona? Ni kitu cha kizazi sana. Ilikuwaje mpaka tukaona Mona inabidi aingie mule katika chupa?
Yeah. Kwanza mimi ule wimbo nilikuwa nataka nijitofautishe. Nijitofautishe, nilikuwa najiona kama ndo senior. Umeona? Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nifanye wimbo fulani kama senior, kama kaka fulani.
Uoneshe.
Yani kama brother, kama big brother fulani.
You already know.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nikasema video yake pia tafute mtu mkongwe kidogo kwenye tasnia nini. Umeona? Hiyo video fulani ya heshima, mtu anaweza kuangalia sebuleni na wazazi wake na generation tatu zinaweza kukaa, mjukuu, baba, babu wanakangalia kwa pamoja video. So ndio maana nikafikiria vile.
Oh yeah. Sawa, na kuna issue ya nani? Hii ya Nairobi, nitakurudisha tena pale.
Yeah.
Umeonekana Ben Pol, though pia Bongo umefanya kutoa misaada na vitu vya namna hiyo, na Nairobi ulienda kwenye Madaraka Children's Center, something like that.
Makadara.
Yeah, kutoa misaada na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hiyo ni kitu kizuri msanii anapoenda kurudisha kwa jamii, giving back to community. Ni misaada gani ambayo Ben Pol akienda huko anazingatia kuitoa, ni vitu gani?
Kweli.
Na hii plan itaendelea? Nadhani hata way back kipindi cha nyuma kidogo nyumbani Dodoma ulishawahi kufanya kitu kama cha namna hiyo.
Yeah, ni kweli.
Yeah, ni vitu gani ambavyo unazizingatia wakati unaenda kutoa misaada kwa jamii?
Kitu cha kwanza, kwanza hiyo inatoka ndani. Kitu cha kwanza ninachokizingatia ni hiyo sauti yangu ya ndani inayoniambia kwamba rudisha kwa jamii, saidia pale unapoweza. Umeona? Hiyo sauti ya ndani kwanza naisikiliza sana, naizingatia. Cha pili ni wale watu wanahitaji nini. Umeona? Kuangalia wale watu wana mahitaji gani. Kama wana mahitaji ya kifedha, labda kununua vitu, wana mahitaji labda ya vyakula, mavazi au nini.
Yeah.
Hiyo pia ni yenyewe naangalia. Hivyo nadhani hivyo ndo vikubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Again, katika hii ngoma mpya ambayo tunakuja kuisikiliza leo hapa kwa mara ya kwanza, sio mbaya.
Yeah.
Kisikiliza hii ngoma kwanza, umefanya na The Mafik, utanieleza idea ya kufanya na The Mafik, lakini hii ngoma ukisikiliza ni kama vile inarudi katika ile story yako ya ex, yani kama kuna mtoto labda mpya umekutana naye namba, baadaye mnapiga naye story, sio mbaya tukijuana na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni nani huyu ambaye umemchorea hii ngoma?
Kwanza huu wimbo kwanza umeandikwa na Lollipop.
Oh yeah.
Wimbo umeandikwa na Lollipop na
Lakini huenda wazo likawa limetoka kwako pia.
wazo lakini limetoka kwake.
Bana nichoree huyu.
Wana tufanye kitu.
Pita huko.
Ambayo ndo Good Luck Goes Bad sasa, sio? You know that?
Good Luck Goes Better.
Yeah. Lakini tunazitofautisha kwamba Lollipop kwenye wino, Good Luck Goes Bad kwa you already know.
Lollipop, Good Luck Goes Better kwenye So yeah, mi nilimwambia, of course nilimwambia hivyo kwamba bana, mi nimetoka kwenye mahusiano ya zamani, umeona niko kama mingling, single and mingling.
Yeah.
So hebu tuandike, tuchore kitu fulani cha kumwambia mtu ambaye ni mtu mpya kwenye maisha yangu.
Yeah. Kizazi sana. Hapa hapa nimekuuliza hili swali kwa sababu comments nyingi ambazo of course zingine wewe unazizima katika akaunti yako ya Instagram, especially ukiwa una post picha za huyu dada wa Nairobi, Kenya huyu. Ben Pol anazima comment. Ndio nadhani experience yangu kwa mara ya kwanza Ben Pol kwenda kwenye Instagram na kufunga mashabiki wa comment. Kuna huyu Annalisa, ndio watu wanaona sasa hivi Ben Pol amekaa pale, safari nyingi ukiwepo Nairobi, Ben Pol apost picha za hotelini alipofikia. Apost picha ya mjengo fulani, Benz zimepaki nje za kizazi, watu wanapigia mstari, ndo kwa huyo mtoto huyo. Ben Pol kila picha atakazopost akiwa Nairobi, tags zitakuwa nyingi sana kwa huyo mtoto. Ndo umekaa pale mzee.
Oh, okay. Tuko karibu. Sawa, tuko karibu mimi na Annalisa, tuko karibu na of course yapo tuliyoyapanga, yapo tuliyoyaongea, umeona, ambayo mengineyo tunaweza tukasema bado ni binafsi, ni private, umeona.
Sana.
Lakini siwezi kudanganya bana, ni msichana mzuri.
Wa moto unamuita the boss lady. Ndo unamuita hiyo.
Msichana mzuri
Wa moto.
wa moto.
Na
Lakini mengineyo ambayo tumepanga naye, tumepanga vitu vingi sana, lakini mengi bado ni private kwa sasa hivi, lakini ni kweli ni msichana mzuri, amekonga moyo wangu, anaukonga moyo wangu.
Oh yeah. Hatari sana.
Bado hajatoa majibu, yani kwa lugha rahisi. Hajatoa majibu bado ya kukubali au kukataa.
No, sio hajatoa maji.
Mmeongea mengi.
Tumeongea mengi, tumeongea mengi,
Au mipango mingi ni nini? Kukunja goti? Tunaona wasanii wanatoka wanaoa nchi jirani hapa. Huenda Ben Pol naye akaenda Nairobi Kenya akavuta mzigo, you never know.
yeah. Tutajua baadaye kwa sababu
Mipango mingi sana. Lakini unafikia kwake hatuoni zile picha za hotelini na vitu vya namna hiyo.
nafikiaga hotel, lakini mara nyingi anani invite nyumbani, tunakula chakula cha pamoja na nini.
Okay.
Yeah.
Una sleep over, unalala one night nini, one night stand.
Bwana nitamuuliza aniambie kama hiyo nayo ni sehemu au bado.
Oh.
Asi unaweza kumuuliza hapa. We still have some few minutes, bado tuna dakika kadhaa. Kwa hiyo kumbe kuna vitu ambavyo anakuambia bado usiviongee.
Lakini
Ni yeye ndo ambaye anazuia.
no, tunapanga, yani ni vitu ambavyo tunapanga, tunasema kwamba okay, hii tumeongea hivi, lakini nadhani hii kitu binafsi.
Oh yeah.
Umeona, nadhani hii kitu sawa, hichi kitu tunaweza tukasema hii kitu ni private. Hii kitu unajua hichi ni cha kwetu, hichi ni cha watu, hichi.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Of course yeye ana fans wake na mimi na fans wangu, sababu naye of course ni icon pale Kenya.
Yeah. Yeah, yupo kwenye industry na nini, kuna vitu ana play. Kwa nini unazima comment unapokuwa especially unapost picha zake yeye?
Yeah.
Zingine hizi za kina Poa Peace, I mean Peter Peace kwa kukutana nao ukiwa na wanao kina Jux kina Kamikaze, hizo utapost na utaachia comment. Yeye akiwepo pale unapiga nani loki. Hamna kucomment, wewe like tu afu amsha zako.
Sasa unajua mzee, kuna watu wazee wa kuharibu shughuli. Kwa hiyo sometimes lazima comment. Watu sio kawaharibu pale wakatia mchanga kitumbua.
Itakuwa kuna sometimes Ben Pol likes na comments za Instagram zikiwa chache zikipungua zinakukatisha tamaa, umetumia ni kukatishana tamaa, umepiga suti lako kali pale la kizazi nini kama lile kitupe ameshinda, alafu watu wanapita tu kama hawajaona vile, kama kijatokea kitu.
Uzuri kama mimi naweza nikasema nimetoka kwenye step ile ya kuangalia kwenye social media au kuumizwa kwenye social media au kuvunjika moyo kwa sababu ya mtu ame comment mbaya au labda mtu ame likes chache au nini. Mimi najihisi kama nimepita hicho kipengele.
Oh yeah.
Lakini najua kuna wenzangu wengi wana maumivu hayo kwamba likes chache nini, najua zile. So mimi nimewaongelea pale, alafu pia niliweka kama funny, kama kitu funny, kama joke, kama utani.
Yeah.
Unajua?
Oh yeah.
So yeah, lakini sio kitu ambacho serious kwamba naumia na kawaida, lakini nasema sio fresh. Weka like hapo na mimi nijisikie fresh au vipi?
Kwa niaba ya wana wengine hawana show hamna.
Kwa niaba sure hamna, uchumi umebana alafu na likes hatupati jamani.
Anyway, sawa. Hizo ameplay part gani kwenye muziki wa Ben Pol? Kwa sababu posti ambayo ulikuwa umeposti nadhani ilikuwa kwenye launching ya album ya Mr Eazi na akakupongeza pale hizo, lakini ukasema yani hii comment yako na screenshot inaenda kuiprint alafu naweka kwenye frame, maana kuna watu huwa hawaamini kwamba Wewe ni mwanangu. So kuna part ambayo hizo amewahi kuiplay kwenye maisha yako ya muziki maybe, na ndio maana una appreciate.
Hizo B ni mtu ambaye tunazinguanaga sana. Hiyo yenyewe aliniandikia hivyo, aliniandikia tu kimiayusho. Kwa sababu hizo anaweza kanipigia simu sasa hivi. Da, bro. Mwanangu hapa niko na watu, mwanangu yani umepokea simu yangu yani da, nimeshukuru kwa sababu wasingeniamini kama wewe mwanangu. Yani simu mwanangu tukimaliza kuongea naye nampigia bi mkubwa, naambia Ben Pol nimempigia nimeongea naye. Bi mkubwa atafurahi sana. Yani unajua ananizinguaga hivyo. So
Na kuna watu wapo hivyo though. Nimeongea na MVP Tambwe nini.
Hizo anakuwa na mambo hayo sana.
Sawa. Kuna idea yote ya kufanya remix ya Ntala Nawe na Barnaba? Kwa sababu kile ambacho alikiposti Barnaba, clip ya akiimba hiyo ngoma, ukasema utagharamia gharama zote kwenye kurekodi ile ngoma.
Yeah.
So far mpaka sasa hivi kuna makubaliano ya kufanya remix ya ile ngoma, kwa sababu actually hawezi akaifanya tena original ya ile ngoma?
Yeah. Barnaba bana, unajua Barnaba ni kama ndugu yani. Barnaba ni kama brother. Tumefanya nyimbo nyingi, vitu vingi, alafu tuko karibu kiasi ambacho mpaka tunajisahau kwamba yeye na mimi tukifanya rekodi ikienda nje inaweza ikawa kitu. Unajua mnaweza mkazoeana na mtu mpaka mkasahau kwamba nyinyi ni brands mbili ambazo zikifanya wimbo mmoja ukatoka inakuwa kitu kikubwa.
Kitu kikubwa ya.
So nadhani tutaanza kukumbushana hicho kitu, lakini ni mtu ambaye tuko karibu sana.
Oh yeah.
Barnaba muda wote unampigia simu, unaenda kwake, mambo ya familia tunaongea, tunashauriana, tunasaidiana, yani hivyo ni family kabisa.
Kizazi sana. Ulikuwepo pia kwenye Vocals Night ya Lady Jaydee na unaonekana wewe na Lady Jaydee mnaelewana sana na JD ana post actually alipunguza picha zake zote kwenye akaunti yake ya Instagram, sio kitu kibaya though.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu ya Ben Pol pale imebaki. Huyo ni maana yake amekuverify Instagram, imekupiga kitiki cha blue.
Yeah.
Na kukuwepo na Jide sio mtu mdogo na vitu vya namna hiyo.
Ni kweli.
Hujawahi labda kutamani kufanya collab na kitu cha namna hiyo?
Jide natamani kufanya naye kazi. Jide AY ni watu ambao nawatamani sana. Ni basi tu vile mipishano ya ratiba na nini, umeona, lakini ni watu ambao nawatamani na ni watu ambao kiukweli naweza nikasema saa nyingine najilaumu kwa sababu ni watu ambao wamenifungulia milango kusema kwamba njoo, let's do something. AY ananipigiaga simu hata akiona kitu nimepost hakijakaa vizuri, unajua, au akiona nataka kufanya kitu fulani ananiambia bwana, naona unataka kufanya hivi, nenda njia hii na hii na hii, hata kabla sijamuomba ushauri, unajua.
Yeah.
So ni watu ambao nafikiri nitafanya nao kitu very soon.
That's all. Kizazi sana. So Ben, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Mabibi na mabwana, naitwa Ben Pol. Kwa mara nyingine tena nimewaletea track mpya hiyo kwa ajili ya kufungia mwaka Disemba nini, tusherehekee nayo. Ben Pol featuring The Mafik, wimbo unaitwa Sio Mbaya, production ya Daxo Charlie na Nasda, au sio bwana? Wimbo umeandikwa na Lollipop. Enjoy ndani ya the playlist kwa mara ya kwanza kabisa.
You already know. History in the making right here. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nilikuwa na Army Girl, DJ Slash 1 and 2s, Pizzo kwenye camera, Nick Mills, Alan Donald the producer. Asante na kwa kusikiza.
The playlist.